Kianza tu labda useme wewe ni nani?
Jina langu ni David Ruto Mosonik. Mimi ni mwalimu by profession. Nimewahi kufanya kazi kama mwalimu wa secondary, nikawa principal wa high school, lakini sasa nafanya na Alcoholic Drinks Control Board Uasin Gishu County.
Okay.
Jinsi nilipoingia huko, nilipitia shida nyingi ya ulevi mpaka kafika wakati nilijikuta siendi kazi tena sababu ya uraibu wa pombe. In 2012 nikaenda rehabilitation 4 months na nikaanza kufanya kazi voluntary work na groups ambayo ilikuwa wanasaidia walevi. In 2013 nikaingia na group ya Salome tukafanya kazi. Siku hiyo ilikuwa sina kazi siku hiyo. In 2015 alcoholism was declared a disease in Kenya and the solution to that problem was devolved to the county government. So Alcoholic Drinks Control Board was started in Uasin Gishu County. At that time I was doing voluntary work in the community. So in 2017 I was taken in as a senior program officer in charge of alcohol and drug abuse prevention, rehabilitation, treatment and research.
Labda nikuulize kwa huu mpango ambayo dada Salome anashughulikia walevi na watoto wale wa mtaani, we umekuwa namna gani na uhusiano ye wako na yeye, hasa kwa huu upande wa pombe?
Tumefanya partnership na yeye wakati tunaenda community, tunaongea pamoja. Mi huwa naongea kama real life person ama mwathiriwa ama mlevi aliyepona ama mzee ambaye alikuwa ameanguka na ameamka ameokoka. Kwa tunafanya injili pamoja na yeye.
Kuna wakati mwingine ulitoa ushuhuda wako nikaweza kusikia pombe ilifanya mpaka hukuenda kazi ukachana kabisa na ukapoteza kazi. Ni nini unaweza shauri watu ambao labda wanaona wanatumia tu kwa kupunguza mawazo kama kuna mambo fulani wameshinda kufanya, ni ushauri gani unaweza wapea?
Ushauri ni kwamba waachane kabisa. Ulevi ni ugonjwa, it is a progressive disease.
Na mtu atafanya nini ndiye aweze kuachana?
Shortcut, mtu aokoke na aende kanisani. Yeah.
Na wale ambao wanasema labda wanatumia tu kidogo kidogo.
Kidogo kidogo ni mwanzo, lakini tindi moja, tindi mbili, tindi tatu, kasoya.
Kuna wengine labda umeweza kutana nao wanakuambia hata Yesu mwenyewe alitengeneza pombe, sasa kuacha pombe ni ngumu. Na wewe umeweza kupitia kabisa hiyo, wanakuwa namna gani?
Hawa naweza kusema hawa hawataki kuwafundishwa vizuri, lakini ukweli ni kwamba Yesu hakutengeneza pombe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, the whole year round.
Sasa wakati mnafanya kazi kama hii ya kuelimisha watu, kuambia pombe ni mbaya, ni mambo yapi ambayo mnakutana nayo mpaka mnaweza kuona hii nayo imetupita kabisa?
Mambo kama mtu ametumia madawa ya kulevya, amevuta bangi, ametumia kupera, anakunywa pombe mpaka sasa kichwa yake imekuwa imeharibika. Hiyo sasa huwa anapelekwa MTRH, the mental unit.
Wakati anapelekwa huko, ni nani anaweza kumshughulikia? Ni nyinyi ama ni inakuwa namna gani?
Ni familia ndio inashughulikia na NHIF pia inashughulikia.
Wataweza kumshughulikia. Na wakati atatoka huko ni nini sasa nyinyi kama hii kikundi mnafanya kuweza kufikia mtu kama huyo, mkaweza kuona hiyo maisha harutilii maisha ambayo alikuwa anafanya hapo awali?
Tunafanya follow up na tunafanya maombi nyumbani na tunafanya handing over kwa kanisa ambaye ametenda.
Okay. Ushauri wako kwa vijana labda ambao wanakusikiza, wanakutazama, ni ushauri gani unaweza shauri vijana hasa wenye wako kwa mashule? Tunaweza kuona wengine wakienda kufanya mtihani wanasema labda watumie ndio waweze kufanya vizuri chemistry, hesabu.
Pombe abstain absolutely. Usiwahi onja. We soma, talenta ya mwanafunzi iko, kuna wenye watafaulu kwa hesabu, wengine Kiswahili, wengine historia, lakini kuongeza pombe ili iongeze mean grade hiyo haifanyi, haifanyi.
Hiyo haifanyi. Kwa wale ambao wana mawazo kama hiyo wanajitanganya bure.
Wanajidanganya bure.
So pombe iko na hasara mingi sana.
Iko nyingi zaidi zaidi. Inakata uhusiano.
Kwa kidogo tu nikirudisha hapo awali, wakati ulikuwa unatumia pombe, uhusiano wako na familia yako unaona ulikuwa namna gani?
Uhusiano yangu na familia
Kwa vile naona sasa wewe kama umelewa, umelala pale, mama, watoto wanakuangalia, walikuwa wanakuchukulia aje?
Walinipenda hivyo Lakini walikuwa na shida kubwa sana. Hata nilipofika, nilishapookoka, nimetoka rehabilitation center, watoto wenyewe walienda wakaosha kanisa. Nasema sasa ni mwanzo, baba amepona, mean grade ya familia imeenda juu.
So kwa wewe kuacha pombe uliweza kuokoa pia familia yako kabisa, Wakaweza kuona yenyewe papa amepona, amekuwa mtu mwingine.
Ay, kabisa. Ni mwanzo mpya.
Na maisha ya hapo awali na ya sahii unaichukuliaje kwa utofauti, kwa matumizi hasa kama na pesa?
Maisha kama leo ni afadhali zaidi kuliko hapa awali.
Kuliko hapo awali wakati ulikuwa unatumia pombe?
Yeah.
So ushauri wako ni kusema watu waachane na pombe tu kabisa?
Waachane kabisa. There is nothing like positive drinking. Those are initial stages of the disease. Positive drinking is a marketing strategy ya Kenya Breweries and marketing strategy saying we care. But poteza kazi, uwe mgonjwa, upata ajali, those businessmen will not come for you.
Labda watu wengine huwa wanasema badala ya kuambia watu wasikunywe pombe, hii pombe ingeondolewa tu kama serikali isilete pombe na pombe ikosekane kabisa. Wewe unaona ushauri wako hapo inaweza kuwa namna gani kama kwa serikali sasa?
Kama kwa serikali pombe ikiondolewa, maisha itakuwa afadhali kuliko sasa.
Huoni kama inaweza athiri uchumi ya taifa?
Iweze athiri uchumi. Hiyo pesa itatumika pale pengine na tax itapatikana.
So ushauri wako kama ni kwa serikali unaweza ambia ingekuwa uwezo wako?
Ingekuwa uwezo wangu, tuwe na zero alcohol Kabisa.
kabisa. Maisha ingebatilika,
Maisha ingebadilika, watu wangepanda chakula vizuri, watu wangejichunga vizuri, familia ingekuwa sawa, na hatungetegemea msaada sana, tutakuwa tunajiweza.
Okay.
Mali nyingi inapotea sababu ya ulevi. Watu wengi wenye wanaenda ng'ambo kusoma wanaenda kupotea sababu ya ulevi. Sasa tunapoteza what we call brains, top brains inapotea kwa pombe.
Inapotea. Okay. Sasa mi nimeshukuru sana kuongea na wewe.
And we were quite many because we were top class. 36 points, Division 1 degree. In that class of mine in a rehab, we were 69 and more than and about 55 were graduates. Na unaona talents yenye imepotea kwa pombe ni kubwa.
Ah, wote wakapotea,
That number is too bad.
Wakamalizwa na pombe.
Walimalizwa na pombe.
Hey. Sasa kama wangezingatia mapema.
And those of us, those classmates of mine who graduated 1987 with me, ambayo tulilewa, hakuna hata moja tulifika retirement. Like me, I'm on a second chance employment. Ya kwanza ilienda na pombe, hii ni ya pili tu. Hii ni tunukiwa kutoka Mungu. Most of those people that we were drinking together, none of them made it to 50, 50, 60 to even kupata pension. Hakuna.
Sasa jambo moja tu lenye ningeweza kupenda wewe labda ushauri mama huyu Salome ambaye amejipata anafanya kazi yenye inaonekana kama ni ngumu na ni mama, unaweza mshauri namna gani?
Ningependa wanaume wamshike mkono, families wenye wako na mali wamsaidie, sababu vijana wakilewa hiyo mali pia inapotea. Sasa afadhali tusaidie mapema.
Okay. Kuna jambo lingine ungependa kuongezea ama?
Ningependa kushukuru hii kanisa ya SDA as compared to other churches or to my church in particular, which is AIC. I find them more friendly, more loving towards alcoholics, more embracing, and they can even give them lunch. Hii haipatikani kwa makanisa ingine.
Okay.
Hata wakati tulipokuwa Kaplelach, ni washiriki wa SDA ndio waliletanga chakula, fruits, maziwa, while the others kept away. So they have something that value life more than other churches.
Okay.
Like these people who are here. People are running away from the Kaplelach. Pastors were running away that were called to come.
But these people, they never missed even a single day. I was there for payroll, but I have developed a strong bonding with them.
So hao wanaweza kushirikiana vizuri na watu, wakiweka watu mahali wanawashughulikia.
Na watawashughulikia.
Wamekuwa na watu wa ukarimu sana na wanajitolea.
Wakarimu Wanajitolea.
So pia uko na wito kwa makanisa zingine wanaweza wika mfano kama hii.
Wanaweza wika mfano kama hii, watengeneze department kama hii, tuokoe familia mapema.
Okay. Mi nimeshukuru kuongea na wewe.
Asante kabisa.
Nimeshukuru.
Asante.
Mungu aendelee kuwasaidia wakati mnafanya hii kazi, msifanye kana kwamba ni yenu. Mfanye mkijua mko na Mungu na yeye ndiye atawatia nguvu na muweze kufikia watu wengi zaidi waweze kumtazamia Mungu. Nimeshukuru sana.
Asante.
Aya.